Kuelekea mashindano makubwa ya Tanzanite Manyara Marathon ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 17 ya mwezi huu, maandalizi yanaendelea, lakini tunaelezwa kwamba zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washiriki na fomu zimeshaanza kutolewa maeneo mbalimbali kwa gharama nafuu kabisa kwa washiriki wote. Niko na mmoja kati ya wajumbe ambao basi atatueleza na atatupitisha namna mashindano hayo yatakavyokuwa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Mimi naitwa Jitu Vrajlasoni, ni mjumbe katika haya mashindano mapya ya Tanzanite Manyara Marathon, na tunaendelea kuwaomba Watanzania wengi wajitokeze na haswa wana Manyara, kwa sababu mkoa wetu unajulikana katika masuala ya riadha na ni vizuri tujitokeze kwa wingi, na mashindano haya yatafanyika kila mwaka. Mwaka huu imepangwa tarehe 17 kwa ajili ya ule muda wa maandalizi na nini, lakini tunatarajia kuanzia mwakani itakuwa ni tarehe 10. Yani itakuwa kila mwaka tarehe itakuwa imepangwa rasmi, itakuwa na itatangazwa kila mahali. Tutakuwa na washiriki kutoka ndani na nje ya nchi, na tunatarajia lengo kuu ya mashindano hayo ni kutangaza fursa na ya ambazo zipo Manyara katika utalii, katika biashara, katika fursa mbalimbali na nini kipo Manyara, lakini pia kuitangaza Tanzanite ambayo inapatikana ndani ya mkoa wetu na inapatikana Tanzania kote duniani, ni eneo la kwetu. Kwa hiyo fursa pia ni kuitangaza hayo madini ya Tanzanite kwa ajili ya kujua kwamba yanatoka wapi. Lakini katika haya mashindano kutakuwa na mbio mbalimbali. Kuna full marathon ambayo ni kilomita 42. Mshindi wa kwanza kwa Mei na Keo, kila mmoja atapewa zawadi, mshindi wa kwanza milioni 1.5. Lakini tukija kwenye ile half marathon, yani kilomita 21, pale zawadi ni shilingi milioni 1. Hivyo hivyo mshindi wa pili kwa mfano milioni na nusu, afu mshindi wa pili ni milioni, mshindi wa tatu ni 500,000, mpaka washindi namba 10 watakuwa wanapata zawadi kwenye full marathon. Na kwa wale wataoshiriki pia marathon pia kutakuwa na medali. Lakini hivyo hivyo kuna mbio za half marathon, alafu kuna mita 10,000, lakini pia kuna mita 1500, mita 1000 na mita 100. Kwa hiyo yote hiyo itakuwa na zawadi. Jumla ya zawadi yote iliyoandaliwa kwa awamu hii ni karibu milioni 15. Lakini pia wadau mbalimbali wameendelea kushiriki na kutoa ushirikiano wa karibu, na tunashukuru kwamba itaendelea pia kutangaza hifadhi zetu za Tarangire na Manyara. Wao pia viongozi wao ni wako kwenye kamati yetu, ni wadau muhimu sana. Lakini pia uongozi wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya wameshiriki kwa karibu, na tunatarajia kwamba huu ni mwanzo, kwamba mwakani itaendelea kuboreshwa na tutaendelea kuhamasisha kwa kupitia shule za msingi, shule za sekondari, na wengi pia huko wajitokeze, ili tunataka kurudi huko miaka nyuma ambapo Manyara ilikuwa inatoaga mabingwa dunia, yani wanaovunja rekodi za dunia, na inawezekana kwa kupitia Manyara Half Marathon. Tumeona changamoto iliyokuwepo kwenye ile Babati Half Marathon ambayo pia ilianza kupata umaarufu, lakini baadaye imekuja kufifia. Sasa zile changamoto tumezifanyia kazi ili isije ikajitokeza pia kwenye Tanzanite Manyara Marathon.
Na pengine mashindano yatafanyika wapi?
Mashindano yanafanyika hapa Babati na kwenye ile ratiba sasa na ile route nzima yote, mtu atapojaza ile form itakuwa imetolewa, lakini pia baadaye tutatoa kwa nye waandishi wa habari na wadau wengine mtangaze ile route nzima, tofauti na wale ambao watashiriki kukimbia, pia watazamaji na wale wengine wote pia tutawahamasisha na wao wajitokeze. Kwa hiyo bado tunao muda mfupi wa kuendelea kutangaza hiyo ruti vizuri, lakini pia na ushiriki namna itavyokuwa. Mashindano kwa mfano ile full marathon yataanza muda maalum, alafu baada hapo wataanza wale ambao watashiriki kilomita 21, baada hapo wale wa mita 10,000 lakini ambao ni kilomita 10, lakini na baadaye wale wa 1500, Elfu na mita 100. Kwa hiyo yote hayo yatafanyika. Wale wa mita 100 itakuwa wakati tunasubiri wale wa marathon na mbio za masafa marefu, basi yatafanyika pale uwanjani.
Naam, ipo hivyo. Ni mashindano makubwa hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe ambayo imetajwa tarehe 17 ya mwezi huu. Washiriki ni watu wote wale ambao miili yao kidogo wenyewe wanasema basi tunakimbia mita kadhaa, ipo hiyo kuanzia mita 100 na kuendelea, kilomita 5 zipo, lakini half marathon kwa maana ya kilomita 21 na full marathon kilomita 42 pia zitakuwepo, na zote zitakuwa na zawadi. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe tu, wewe ambaye ni mkimbiza upepo, sasa jiandaa hii hapa. Fomu zinapatikana kwa shilingi ngapi?
Ni shilingi 20,000 kwa mtu kujiandikisha, na pia zipo katika maeneo mbalimbali. Yaani kuna mahali ambapo kuna namba za mawasiliano wa watu ambao wanaweza ukawapigia wakakupatia fomu, lakini pia kuna maeneo maalum ambapo unaweza kwenda kupata hizo fomu haswa kwa kupitia ofisi zetu za halmashauri. Lakini pia kuna maeneo ambapo leo baadaye mchana baada ya kikao basi yatatangazwa maeneo ambapo mtu labda hawezi kumpata mtu fulani, ukaenda mahali fulani ukalipia hiyo gharama ya fomu, lakini pia ukapewa ruti nzima na ukapewa maelekezo yote kwa ajili ya hiyo. Lakini na pia watu wa huduma wengine wale wa afya na wale wahudumu wengine wote tayari wameshajipanga na tayari kazi ya kuandaa iko katika hatua nzuri.
Kwa hiyo ipo hivyo bana, na zawadi kweli nimeziona hapa mheshimiwa kama alivyozitaja. Zawadi zote ziko hapa kuanzia wale wa mita kadhaa, mshindi wa kwanza mpaka wa tano anakula zawadi. Kwa hiyo hii sio ya kuacha na hii si ya kukosa hata kidogo. Mheshimiwa, kuna jambo labda la kuongezea hapo?
Sio mshindi wa tano tu, yani mshindi mpaka wa 10. Kwa mfano 6 mpaka 10 wote wanapewa 50,000 50,000 kwa full marathon. Wale wa kilomita 21 pia ni hivyo hivyo 50,000, lakini kwa kilomita 10 ndio mpaka mshindi wa tano, na kwa mita 1500, mita 400 na mita 100 ni mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Jambo liko hivyo na mchanganuo umekaa hivyo. Jambo linafanyikia katika uwanja wa Kwaraa tarehe iliyotajwa tarehe 17 ya mwezi wa 12. Form kwa maana ya usajili wale wa kilomita 42 full marathon form ni shilingi 20,000 tu, lakini kilomita 21 half marathon ni shilingi 15,000 form. Lakini wewe ambaye utakimbia kilomita 10 usajili utajisajili kwa shilingi 10,000 peke yake. Jambo limekaa hivyo. Asante kwa kutazama, hii si ya kukosa. Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter. Tarehe 17 tukutane katika uwanja wa Kwaraa, nami nitakimbia full marathon, si ya kukosa mzee. Hapa milioni 1.5 nane anaacha, nitakimbia full marathon wala.